Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Yes, Wanavumbua TV, karibuni sana katika kipindi hiki ambacho tunaangalia vitu vya michezo, vitu vinavyotokea katika michezo. Leo tupo katika studio za Vumbua TV, nami naitwa FABIDIGO wa Vumbua TV nikileta habari hii ambayo nimeipata kwa muda huu, wala bila kusita tunaweza kujikumbushia matokeo ya jana. Matokeo ya jana ya ligi kuu ya Tanzania bara ambapo Simba na Yanga walikuwa uwanjani, lakini Simba wakiwa wanacheza na Ndanda Sport Club, hapo vile vile Yanga wakicheza na Biashara United. Simba na Ndanda Sport Club wakitoka bila bila, kutofungana, na vile vile Yanga na Biashara United wametoka bila bila kutofungana. Mchezo ulikuwa ni mgumu kwa kila pande, maana mpira wa Yanga na Biashara United ulikuwa pata shika nguo kuchanika na nguo haikuchanika, lakini japokuwa kupata nguo kuchanika, lakini nguo haikuchanika, ila ulikuwa ni mpira wa vurugu na rafu nyingi. Mpira wa Yanga na Biashara United ulitawaliwa na nguvu nyingi, afu vile vile mpira wa Simba ulitawaliwa na pasi nyingi na vile vile nguvu pia zilitumika pale ambapo ulikuwa una kama vile wachezaji wa Ndanda wanatumia nguvu nyingi, lakini uwanja wa Ndanda ni mbaya sana, ulikuwa unogi hata kuangalia ule mpira, japo Simba na Ndanda walicheza mpira wa pasi. Okay. Katika habari hiyo tuyasahau ya jana, lakini tukienda EPL huko bingwa wa Liverpool walishinda magoli 2-0 dhidi ya Aston Villa, hiyo timu ya Samatta. Katika habari hiyo tunaleta habari kuhusu mdhamini anayejitokeza Yanga Sport Club ili aweze kuidhamini Yanga Sport Club. Baada ya hapo bwana, tunaangalia kwamba Rostam Aziz ajitokeza tena kuidhamini Yanga Sport Club ili kuweza kujitangaza yeye mwenyewe katika biashara zake zile ambazo anafanya. Maana ukichukua Yanga au Simba kwa muda huu lazima utakuwa superstar wa mtaa. Kuwa superstar unakuwa umejitangaza tayari kwa mashabiki wa Simba au wa Yanga kwa timu hiyo utakayoichukua. Rostam Aziz ameongea baada ya kuonekana kwamba anahojiwa na vyombo vya habari fulani akiwa Marekani kuhusu jinsi gani atakavyojitangaza. Yeye akasema anataka kuichukua Yanga Sport Club, lakini hiyo neno sio rasmi, maana sisi tumelipata tu kwa vificho, lakini ni chombo cha habari inatakiwa tulete ili muweze kujua. Rostam Aziz ni mtu ambaye anatakiwa kuichukua Yanga ili aweze kuifanya Yanga kama anaidhamini timu hiyo. Hatuna mengi zaidi ya kusema. Rostam Aziz kajitokeza mara nyingi sana katika changia Yanga mwaka 2018 ili aweze kuichangia Yanga, 2019 ili aweze kuichangia Yanga kwa shilingi milioni 300 waliwahi kuchangia Yanga, hizo hela zikawa kama za mandazi. Lakini sasa kwa mtu yoyote yule ambaye anamjua Rostam Aziz kuwa alikuwa ni mwanasiasa, lengo ya kutaka kuichukua Yanga ni kuisaidia Yanga iwe klabu kubwa na kuisaidia Yanga ili iweze kuwa klabu kubwa na kipato kikubwa. Project yake ya kwanza ni kwamba kuhakikishia kwamba anatafuta wadhamini ili waweze kujenga uwanja. Rostam Aziz ni mdhamini na pia mshabiki wa Yanga Sport Club kwa siku nyingi, lakini anataka kuidhamini Yanga ili aweze kujitangaza mwenyewe. Hisa ambazo wanatarajiwa kununua endapo watakutana na viongozi wa Yanga na kuliziana kwamba hisa zozote anaweza kuchukua kwa hela ambayo itafikiwa, maana ana hela, sio kwamba ana hela, ana hela, ana mkwanja. Kwa hisa za Rostam Aziz kununua Yanga zikija kufikia kwamba ana uwezo wa kununua endapo pale makubaliano yatafikia, lakini shida inayompa tabu Rostam Aziz ni kwamba yani yeye anaamua kuichukua Yanga, lakini huku kuna vipingamizi vikubwa juu nyuma yake. Vipingamizi hivyo ni vile ambavyo anaviona kama watu wengi wakubwa ambao hawataki kuchukua Yanga kwa sababu ya maslahi yao peke yao wakati hawana pesa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Na mimi ndo FABIDIGO wa Vumbua TV.
Forward with real menace here.
Ya habari za Dunia zimetapakaa habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from
Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.